Meneja wa bima kanda ya Ziwa Tanganyika Kurenje Mbura amebainisha kwamba wananchi walio wengi mkoani Katavi hawana uelewa mambo ya bima, hali inayopelekea Mamlaka ya Bima Tanzania kuja na mpango wa kujenga ofisi ya bima mkoa wa Katavi itakayohudumia mikoa ya kanda ya Ziwa Tanganyika ukiwemo mkoa wa Rukwa na Kigoma.
Bado uelewa wa bima haujawa mkubwa, tukisema mdogo nadhani haujawa mkubwa. Kwa mfano tunafahamu hapa juzi juzi imetokea majanga ya mafuriko, watu wamepata hasara, watu wamepoteza mali, watu wameumia, lakini tunasema kama wale watu ambao wamepata zile hasara wangekuwa na bima, maanake walikuwa na uwezo wa kufidiwa. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekigundua, bado uelewa uko chini, na ndio sababu hata watu wengi bado hawajachangamkia fursa za kibima.
Baadhi ya wananchi manispaa ya Mpanda mkoa wa Katavi wamekiri kuwa na uelewa mdogo wa masuala ya bima, hivyo wameomba elimu ya bima itolewe kila eneo.
Kuhusiana na bima kiukweli sielewi chochote.
Ya, kuhusu masuala ya bima, kwa kweli siwezi nikazungumzia hicho kitu, maanake bado sijapata elimu nzuri ya kuhusiana na bima.
Nafahamu yani vitu vidogo sana kama hivyo ya, yani tunavyosema kwenye mambo ya afya, lakini yani ile kwamba kwa ndani kabisa, yani kwa chimbuko la ndani kabisa, hapo sijafuatilia, yani bado sijafahamu.
Sina uzoefu mzuri wa bima, yaani huwa nasikia sikia, lakini uelewa mzuri kwenye bima sina. Japokuwa naisikia tuseme, huwa nasoma baadhi ya vipeperushi, lakini sina uzoefu mzuri kwenye kwa ajili ya kufuatilia bima. Kwa hiyo kama watapata fursa nzuri wakutane na wananchi aina mbalimbali, wahamasishe na kuwaelewesha zaidi kuhusu bima, kwamba labda kama mkulima utapata bima ya mazao, kuna bima labda ya labda kama nyumba, vitu kama hivyo, vitu vingi nadhani.
Kamishna wa Bima Tanzania Dr. Baghayo Saqware amedai uwepo wa ofisi hiyo utasaidia wananchi kuondokana na changamoto ya kwenda kupata huduma katika kanda ya Magharibi.
Mwamko wa watu wa kanda ya Ziwa Tanganyika haukuwa mzuri ukilinganisha na mikoa mingine. Tukasema tuwepo hapa, tutoe ushawishi, tutake wananchi washiriki kwenye tasnia ya bima kwa kuwa na makampuni, kwa kuwa na mawakala. Kwa hiyo tuwatangazie hizo fursa, tuko tayari kuwapa masharti, masharti sio magumu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka wananchi kutumia fursa ya uwepo wa ofisi ya bima kupata elimu ya masuala ya bima pindi watakapopatwa na majanga.
Bima ni kinga, na hasa kwa hilo ndio linafahamika kwa upana zaidi kwamba ni kinga ya janga lolote ambalo linaweza kukukuta bila kutarajia, na ukajikuta labda ulikuwa juu, ulikuwa katikati, ukajikuta kama umeporomoka, umerudi kwenye sifuri. Lakini ukiwa ulikuwa umejishirikisha kwenye bima, umejiunga na umefuata yale masharti, huwezi kurudi kwenye sifuri. Watakupeleka mpaka sehemu ambapo ulikuwepo ili uweze kuendelea baada ya janga kutokea. Kwa hiyo hiyo inaeleweka zaidi na ni vizuri kuendelea kuielewesha zaidi, lakini kuwataka sasa wananchi wote kutumia fursa hii katika kuhakikisha wanajiunga kwenye bima za aina mbalimbali kadri ya mahitaji yao.
Kutoka mkoani Katavi, mimi ni Aidan Felson na hii ni Global TV.